Namungo hata kama ingecheza miaka 6 na Yanga isingeshinda.
Miaka?
Miaka 6.
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga ukiwaangalia mpira kumalizika ni dakika 90. Lakini kwa namna ambavyo wamefahamu ligi imekuwa ni ngumu, inawezekana ikawa inawakera washabiki, lakini kikubwa ambacho wanachokiangalia kulingana na ushindani wa mechi zilivyo ni kuweza kupata alama 3. Mimi nawapongeza Yanga kwa matumizi sahihi ya nafasi ambazo wameweza kuzitengeneza leo na kuweza kuzitumia, licha kuwa zimekuwa nyingi nyingine ambazo hawajaweza kuzitumia. Lakini kifupi ni kwamba tabia za kibingwa ndio hizi. Tabia za kibingwa ndio hizi. Hakuna kitu kibaya kukaa kileleni kwa masaa, inauma sana. Kwa huu ni ujumbe tosha, kwa maana ya kwamba mtoto hataki kulala na chenji. Hiyo ndio maana halisi. Ubora wa Yanga unaendelea kuthibitika. Inawezekana ukawa unakwazika. Mimi niwaambie tu kwamba sio ukija uwanjani unaamini utashinda tu kwa uwepesi unavyoweza wewe, hapana, itakuwa sio ligi. Ligi lazima nayo wakuchape, ligi lazima nayo usakwe, lazima. Kwa hiyo katika hiki ambacho amekifanya Young Africans, mimi naona licha ya kuwa mazongezonge mengi sana ambayo yanaendelea kwenye ligi yetu mpaka hivi sasa, lakini naona kwamba Young Africans inathibitisha wazi inataka ubingwa wa mara ya 5, na niwaambie wana Yanga, ushindi ama ubingwa wa mara ya 5 ni mgumu mno sana, kwa sababu kama ingekuwa waamuzi Ugumu ukiangalia, cha kwanza ni kwamba hatuna watu wa mpira wa kuamini kwamba timu inapaswa kuwa bingwa kulingana na ubora wake na sio mbeleko ya chuma.
Ugumu unaletwa na nini zaidi?
Kwa sababu